Crazy Rocket now available on PMBet.
Mawazo, kuwasimamia wale waliowapa dhamana ya kuongoza kwenye ngazi ya tawi. Yanga oye! Kutokana na hilo, mfumo wetu wa mabadiliko ya uendeshaji kupitia matawi na mkutano mkuu uliopita, bajeti zetu za uendeshaji wa klabu hii zikahitaji wanachama nyinyi mnaowasimamia wawe na sehemu ya kuchangia klabu yao kupitia ada za wanachama za kila msimu. Ada hizo zinakwenda kwenye katiba zikapewa muda, ibara ya 13. Msimu unapoanza tutakuwa na miezi 6 ya kufanya makusanyo ya ada hizo, lakini klabu itakuwa na bajeti ya kila mwezi kuhakikisha shughuli zake za uendeshaji zinakwenda vizuri. Mishahara, sasa hizi mnaona viongozi hapa mmekuja, kipupwe kinawapuliza vizuri, taa zinawaka, naona bili za umeme zina huku inanunuliwa. Mmekuta jengo safi, maana yake wako watu wanaotoa huduma ya kulisafisha jengo la klabu yenu. Sasa dhima kuu ya nyinyi kusimamia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza matawi yaliyo bora, matawi yenye kuweza kuleta tija ya kuhakikisha klabu yetu inasogea. Na leo tunakwenda kukamilisha mfumo wetu wa mabadiliko. Msimu uliopita tulikuwa na matawi mpaka tunakwenda mkutano mkuu kama 111. Lakini mpaka jana tuna matawi tayari ambayo yanakidhi kuingia mkutano mkuu zaidi ya 231. Kwa hiyo tayari ni hatua kubwa ambayo tumepiga kwa nchi nzima. Tutaendelea kutoa elimu kama idara, tutaendelea kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi viongozi wa matawi kuhakikisha kwamba klabu yetu lile lengo mama la kwanza la kuwa na wanachama wengi na hai linatimia na kuwa na msingi imara, ili sasa tunapokwenda kukamilisha mfumo wetu wa mabadiliko ambao siku chache zijazo, sidhani kama wiki mbili zitapita, itatangaziwa mdhabuni wa kufanya tathmini ya klabu yetu ambaye na yeye atakuja kupiga hesabu pale pale na wanachama wangapi na wangapi ni hai. Kwa hiyo bado tunayo kazi. Siku hii ni ya kihistoria na ni mwanzo mzuri wa kuonyesha thamani na utofauti kwa viongozi ambao wamesimamia wanachama wao vizuri, wakayasimamia matawi yao vizuri, wakausapoti uongozi waliouchagua kwa vitendo, kwa kuhakikisha kwamba matawi yao yanakuwa ni hai. Na tawi hai linaanzia wanachama 100 na ukomo ni watu 500. Kwa mimi siku ya leo sitakuwa mzungumzaji, ila nitachukua nafasi hii kuwapongeza na kuwaomba hili liwe zoezi endelevu. Yale matawi kwamba 100 isiwe mwisho, mwisho iwe 500. Tukiwa wote tuna matawi hai 500, maana yake mwekezaji atakayekuja kwenye asilimia 49 itabidi haje amenyooka kweli kweli, aje na kibunda cha kutosha. Yanga oye! Na hii ni elimu muiendeleze. Pia msisahau kufanya vikao kwenye matawi yenu. Hakikisheni mnawashirikisha wanachama wenu waliowapa dhamana kwa muda wa hii miaka 4. Fanyeni nao vikao, zungumzeni pamoja, kuweni wamoja, ili kusudi kuijenga Yanga bora na iliyo imara. Kwa leo ni mwanzo na tutaendelea kuboresha zoezi hili kadri msimu na msimu unavyoenda. Toka juzi tumetoa hili tangazo, nadhani tumepata matawi mengine kama 11 ambayo yalikuwa na watu 60, lakini kwa uzembe tu wa kuvizia walikuwa wanaona kama ni mzaha. Sasa tutalifanya kwa ukubwa wake na tutakuja kuwa na siku ya taifa ya ugawaji wa vyeti kabisa, tutaitangaza msimu ujao, ili kuweka kabisa dhima na dhana halisi ya kwamba kinachofanyika
Njoo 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 njoo. Shika huko. Chiponda Pili wa Lindi huko.
kinapofika uchaguzi ndio tukimbie kufanyaje, kuhimiza matawi kulipa ada. Ada ni zoezi endelevu, na hata wale mlionao kwenye matawi yenu ambao hawajalipa, katiba inasema hawatakuwa wanachama kwa ule muda, lakini wataendelea kudaiwa. Kwa hiyo endeleeni kuhakikisha mnawasimamia na kukusanya pesa walizonazo za nini, za klabu, ili muweze kusaidia uongozi na gharama za uendeshaji, na sisi tutaendelea kushirikiana nanyi bega kwa bega. Ushirikiano wangu utakuwa ni zaidi, na tutaendelea kuboresha, na pale panapotokea mapungufu tuhakikishe tunashirikishana kuhakikisha tunaijenga Yanga bora na Yanga imara. Tuko pamoja viongozi? Kwa mimi kwangu ni furaha kubwa nikiwa kama msimamizi wenu wa idara upande wa secretariat. Nina faraja kubwa kwa mara ya kwanza nikiwa msimamizi wa idara tumeweza kufanikisha zoezi hili. Uongozi uliopo madarakani ambao una uwakilishi wake hapa, uongozi wa juu wa klabu yetu Executive Committee, na wao wameona washiriki nasi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi kwa kutenga muda wenu kuweza kuja hapa kushiriki pamoja nasi kwenye zoezi hili muhimu. Jumla ya matawi nchi nzima yako 231, lakini haya mnayoona hapa ni baadhi ambao wamepata muda wa kuweza kuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Young Africans Sports Club sasa hivi na approach inaelekea kufikisha wanachama 100,000 ambao tayari tutakuwa nao kwenye database. Kama viongozi, jitihada zetu ni kuhakikisha wote tunawafanya kuwa wanachama hai. Young Africans barani Afrika ni klabu ya tatu kwa database yenye wanachama wengi zaidi nyuma ya National Ahly pamoja na Zamalek. Kwa jitihada zetu sisi ndio zitakwenda kuijenga Yanga bora ya baadaye. Furaha yetu inaanzia kwenu nyinyi viongozi. Furaha ya kudumu ya Young Africans inaanzia kwenu nyinyi kwa kuyasimamia matawi vizuri na kuwasimamia wanachama vizuri na kuhakikisha mashabiki wetu tunawabadilisha na kuwa wanachama. Ukizunguka huko, ukitembea tembea Afrika huko, kuna watu wanatutamani huu mfumo tulionao. Leo mnaweza mkaona kuna vilabu vikubwa, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, hawana mfumo wa kumtambua mwanachama wao kwa kadi ya digital. Wale wadhamini wao wale wa kibiashara wakijitoa, wale wana fan base ambayo wana mashabiki ambao walitengenezwa kuwa kama mfumo wa kuipenda ile klabu kama dini. Asante Kotoko walijaribu kwenda lakini wakashindwa pia pale Ghana. Sisi tukapata bahati ya mtu kutuwekezea mfumo kwa kuwaleta wataalamu kutoka La Liga. Hichi tulichonacho Afrika hakipo, ndio maana mnatuona sisi tunahitajika mpaka kwenda kukihubiri nchi zingine. Sio jambo la mzaha, sio maigizo. Wana kila kitu, hawana hichi sisi tulichonacho. Majirani zetu wamekuwa wakikutana mpaka na stafu wangu. Mara ya mwisho walikutana na stafu wangu Dodoma. Wana wish, wanatamani kuwa kama sisi, lakini lengo lao mama la uongozi wao sio hicho kitu. Kwa hiyo tujivunie. Tutajivunia vipi? Ni kuhakikisha tunalifanya kwa ukamilifu, kwa weledi mkubwa na kwa kuongeza namba, ili yoyote atakayekuja nyuma yetu basi aweze kutukuta tuko juu, sio aje tena atupite. Yanga oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena viongozi kwa kujumuika nasi. Hawa mlionao mbele yenu ni viongozi wa baadhi ya matawi kutoka mikoa kadhaa. Wako ambao ni viongozi wa matawi husika, wako ambao ni wawakilishi wa matawi hayo kutoka mikoa ya Tabora, nafahamu wako hapa, kutoka Morogoro, Dodoma, na kwa wingi tumeweza kupata Dar es Salaam kutokana na jiografia na muda uliokuwepo.